Madhabahu za maeneo haya, roho za namna yoyote zinazoinuka za nchi za mataifa, mamlaka zozote za kishetani, mamlaka zozote za kuzimu, falme na enzi, kila namna ya mamlaka zikanyamaze, bali Mungu, maneno yako yakapite, maneno yako yakawe na nguvu, enzi yako ikatawale. Maneno haya Bwana yakazae, maneno haya Mungu yakatengeneze neema ya ajabu, utukufu wako. Njia zako Bwana zikawe pamoja nasi, ukatuongoza. Achilia malaika zako Bwana, achilia ulinzi wako, tunakukaribisha ushuke Bwana. Madhabahu ya mbinguni shuke, tuhudumie. Madhabahu ya mbinguni iwe wazi, kiti chako cha enzi Bwana kisimame, kutuongoze. Tunajua Baba unatusikia, tunajua Baba unatupenda, tunajua Baba unatujali na upendo wako hujawahi kukoma wala kupungua. Upendo wa Mungu siku zote ni mpya kwetu, unatujalia mema, unatuwazia mema. Asante mfalme wa amani kwa damu. Upe maiki msomaji wa neno. Naomba usikilize.
Neno la Mungu linasema, ndipo ufalme wa mbinguni utakapofanana na wanawali 10 waliotoa taa zao wakatoka kwenda kumlaki bwana harusi.
Ndiyo. Nenda taratibu. Ndipo ufalme wa mbinguni utafanania 10 walitoa taa zao kwa ajili ya kwenda kumlaki bwana harusi. Endelea.
Watano wao walikuwa wapumbavu
Wa kwanza lilikuwa ni grupu la wapumbavu watano. Maana hapo kuna makundi mawili. Katika watu 10 kuna makundi mawili. Kuna kundi la wapumbavu la watu watano.
na watano wenye busara.
Na watano wao walikuwa na busara. Tutaona busara zao. Kwa nini wanasema watano walikuwa wapumbavu, watano walikuwa na busara? Tutaona hapo.
Wale waliokuwa wapumbavu walizitoa taa zao,
Wale waliokuwa wapumbavu walizitoa taa zao,
wasitwae na mafuta pamoja nao.
wasitwae na mafuta pamoja nayo.
Bali wale wenye busara walitoa mafuta katika vyombo vyao
Wale wenye busara walitoa mafuta kwenye vyombo vyao pamoja na taa zao.
pamoja na taa zao. Hata bwana harusi alipokawia,
Hata bwana harusi alipokawia,
wote wakasinzia, wakalala usingizi.
wote wakasinzia, wakalala usingizi.
Lakini usiku wa manane pakawa na kelele, haya, bwana harusi,
Siku wa manane pakawa na kelele, haya, bwana harusi huyu anakuja,
tokeni mwende kumlaki.
tokeni mwende kumlaki.
Mara wakaondoka wanawali wale wote,
Mara wakaondoka wanawali wale wote 10, maana wapumbavu wamechanganyikana na wenye hekima, wote 10 wameondoka.
wakazitengeneza taa zao.
Wakazitengeneza taa zao.
Wale wapumbavu wakawaambia wenye busara,
Wapumbavu wanajaribu kutoa ushauri kwa wenye busara.
tupeni mafuta yenu kidogo, maana taa zetu zinazimika.
Tupeni mafuta yenu kidogo, maana taa zetu hazina mafuta.
Lakini wenye busara wakawajibu wakisema,
Wenye busara wakawajibu wakisema, sivyo,
sivyo, hayatatutosha sisi na ninyi.
mafuta tulionayo hayatoshi kutumia sisi, tuwagawie na nyinyi.
Afadhali shikeni njia mwende kwa wauzao
Afadhali mshike njia mwende kwa wauzao mafuta mkajinunulie.
mkajinunulie. Na hao walipokuwa wakienda kununua,
Na hao walipokuwa wakienda kununua, bwana harusi akaingia.
bwana harusi akaja, nao waliokuwa tayari wakaingia pamoja naye harusini.
Wale watano kwa sababu walikuwa na mafuta wakaingia harusini, mlango ukafungwa.
Mlango ukafungwa. Halafu wakaja na wale wanawali wengine
Wakaja na wale sasa wapumbavu walioenda kununua mafuta wametoka mtaani, wakasema,
wakasema, Bwana, Bwana, utufungulie.
Bwana, Bwana, utufungulie.
Akajibu akasema, amini nawaambia, siwajui ninyi.
Akajibu akasema, amini nawaambia, siwajui ninyi.
Basi kesheni, kwa sababu hamjui siku wala saa.
Ishia hapo baba, ishia hapo baba. Haleluya, haleluya.
Amen.
Ambayo Yesu aliitoa wakati akiwa anahubiri, anajaribu kuonyesha ufalme wa Mungu utakavyokuwa na siku za mwisho zitakavyokuwa na namna watu watakavyokuwa pamoja, wanamtaka kumwona bwana harusi. Maana yake wanataka kuingia mbinguni, wanataka kuingia patakatifu. Bwana harusi tunafahamu kwa wale waliookoka ni Yesu. Sasa anasema kulikuwa kuna wanawali 10. Nani anafahamu wanawali ni watu gani? Maana najua katika kitu ambacho kinatesa watu hasa jamii ya huku Mwanza na sehemu nyingine ni kuto kujua Kiswahili. Yaani wanawali ni neno la Kiswahili linalomaanisha binti ambaye hajaolewa. Ni mwali. Sasa amesema wanawali kwa sababu walikuwa wengi. Maana yake kuna mwali wa kwanza, kuna mwali wa pili, kuna mwali wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, wa saba, wa nane, wa tisa mpaka wa 10. Hawa wanawali wote wana shida na bwana harusi. Sikiliza, itakusaidia. Sasa hawa wanawali wote Kuna bwana harusi mmoja wanayetaka kumuona. Unanielewa? Wako 10. Wote shida yao wanataka kwenda kumuona bwana harusi. Na inawezekana bwana harusi alikuwa anakuja kama mfalme, maana bwana harusi ni mfalme. Na tunajua mfalme ana tabia ya kukusanya wanawali wengi alafu anachagua. Aidha ataoa watano, aidha ataoa sita, lakini ni mpango. Wote wanawali wale walikuwa na taarifa kwamba bwana harusi atakuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Na huyu bwana harusi atakapokuja ilijulikana kwamba huenda akakawia. Kwa nini walichukua taa? Kwa sababu kulikuwa kuna taarifa kwamba yawezekana anakuja usiku. Nisikilize. Kama walijua angekuja mchana hawasingechukua taa. Kwa nini waliandaa taa? Maana yake kulikuwa kuna taarifa kwamba bwana harusi anakuja. Alafu bwana harusi atakapokuja hatakuja muda tunaotarajia, huenda akaja usiku. Maana yake walikuwa na precaution. Bwana Yesu asifiwe sana. Walikuwa na
Ninahisi kupungukiwa mafuta, nahitaji mafuta ya ziada. Ninahitaji kuwa na reserve tank itakayonisaidia kwenye wakati kama huu. Yaani haijalishi, haijalishi, haijalishi. Wewe kama unaona unapita kwenye wakati kama huu, sogea hapa mbele. Sogea hapa mbele. Yaani hata kama mko wote, yaani yeyote ambaye leo ana kiu kabisa, hata nyinyi waimbaji, kama unahitaji hicho kitu, sogea hapa mbele. Sogea hapa mbele. Leo ni Mungu amenituma operation moja chache tu, kwamba shetani amekuwa akiwatesa, ameshajua kiwango cha mafuta mlicho nacho. Ukifika hapa taraji mafuta atakayokuwezesha mpaka kumwona bwana harusi. Hata kama wengine wataishiwa mafuta, hata kama wengine watarudi nyuma, wewe utakuwa una nguvu mpya. Maana imeandikwa katika Zaburi, wamngojao Bwana watapata nguvu mpya. Hiyo nguvu itakusaidia. Lakini kwenye vita ya kiroho, watakapotafuta kupigana na wewe hawatakuweza, maana utawashinda kwa knockout. Utawashinda kwa knockout. Nguvu itakayokuwa ndani yako itakuwa ya ajabu. Naona kuna wengine wanapambana na maroho ya mauti, wanapambana na vita kubwa, na hiyo vita imekuwa ikiwapa wasiwasi. Koria baba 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 baba. Nyosha mikono yako juu.
Uwepo wako nina kiu sana na utamani ukamilifu wako, nina njaa sana kama ayala atamanivyo maji ya mto ya kuonesha nina njaa, nina njaa na uwepo wako, nina kiu Bwana, nina kiu sana Bwana, na utamani, na utamani
Mungu akuongezee mafuta. Mungu akujalie mafuta ya ziada kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu akukumbuke leo. Mungu akukumbuke leo, akupe mafuta mengi, akupe na ziada nyingi, akupe mapipa mengi. Wengine wanazo sheli moja kwa moja, wengine wana visima kabisa vya mafuta. Watu wanatofautiana kwa jina la Yesu. Mungu akujalie ufike kwenye level za sheli, ufike kwenye level za visima vya mafuta. Mafuta yasipungue kwako, mafuta yasipungue kwako. Ninakubarikia kule unakokwenda, katika vita, katika mapito, katika hali yoyote, mafuta yasije yakaisha. Kori ya washaka re pa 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 ria pa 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 pa. Asante Mungu wa utukufu, asante mfalme wa amani. Yes. Hebu naomba msimame niwabariki. Baba Mungu, walinde watu wako. Wiki ikawa wiki ya bubujiko, ikawa wiki ya mafuta, ikawa wiki ya mafuta kumwagika mpaka nje, ikawa wiki ambayo watakusanya, ikawa ni wiki ya upako, ikawa ni wiki ya nguvu. Maadui wao wakashindwa mbele zao, wakashindwa maradufu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.